Kutokana na ukosefu wa walimu katika mkoa wa Kaskazini Mashariki, Gavana wa Wajir ameita mkutano na washikadau kujadiliana kuhusu njia za kutatua uhaba wa walimu ambayo ni pigo katika kanda ya Kaskazini Mashariki.
And about 15 secondary schools are almost closing. This situation now has left thousands of children without education. And this is an infringement to their constitutional right to access quality education.
Hii ni siku chache baada ya afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC Nancy Macharia, waziri wa elimu Profesa George Magoha na Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuitwa bungeni kuhusu swala hili.
Is that each and every school in this republic must be given teachers, and the responsibility of distributing, posting teachers to schools lie within the Teacher Service Commission.
Gavana amewaomba watu kujitolea kufunza kama suluhisho la muda mfupi kwa tatizo hilo la walimu. Ameongeza kuwa serikali ya kaunti ya Wajir itazindua upya chuo cha kufunza walimu cha Wajir.
Those who are teachers and non-teachers, they have already volunteered. Hata nyinyi, you go and choose to teach either primary or secondary because both of them have problems.
Gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahamud alisisitiza kuwa serikali yake iko tayari kutenga pesa za elimu maarufu bazari ili kuwasaidia wanafunzi ambao wangependa kusomea walimu. Nikiripotia Alpha TV, langu jina Abdi Fatah Ismail.